Alhamdulillah. Kwanza Waislamu tumgobe Mungu. Kila siku swali hii tumechoka naye, nimezaa mtoto nje ya ndoa, nje ya ndoa, nje ya ndoa. Na hii kwanza zina ni haramu. Wewe kama vipi wewe unafanya tena ndoa na mwanamke ambaye sio mke wako? Hii ni zina, hii ni haramu. Kabla hujauliza swali kwanza, mrudieni kwa Allah, fanyeni, ombeni Mungu msamaha. Kufanya zina umekosea, sio hatukatai. Kuna mtu amekamilika, lakini lazima ujute kitu umefanya kitu mbaya sana. Leo Sheikh Abubakar mmoja wetu hawezi kuthubutu bikibiki tu ambaye haina number plate kutembea barabarani. Unaweza?
Hawezi.
Bikibiki sio gari. Kwa nini?
Hatari, utashikwa.
Unaogopa serikali, unaogopa. Sasa na wakati Mungu amekataa kitu, kwa nini unafanya kitu ambaye unazaa mtoto ambaye sheria haitambui? Mtoto zina. Mtoto hana dhambi. Dhambi ni wewe na mama.
Tayeb.
Kwanza muombeni Mungu msamaha, mjuteni kwa Allah Taala. Hii dhambi ni haram, ni zina, mkosea Mola wenu. Kabla hujakimbia mtoto nifanyeje? Kwanza muombe kwa Mungu akusamehe. Hii ya kwanza. Ya pili, mtoto huyu hawezi kurithi, sheria haitambui.
Hata kama ulimuoa mamake.
Hata bado kumuoa watoto, bado kumuoa mama, watoto wako halali, hii sio halali kwako, sheria haitambui kabisa. Alafu kwenda kwa babake kulipa mahari kumuoa ni kitu nyepesi. Hii tabia ya kizungu, kwanza tutembee naye tujuane juane, baadaye tuoane. Hii tabia ya kizungu kafiri, sio tabia ya Uislamu, hii ni haramu.
Subhanallah. Kweli, subhanallah.
Sasa hii kwanza ni haram, na binti hii hawezi kurithi na huwezi kuwezesha kufungisha ndoa, never.
Nani atakuwa wali yake?
Sasa hapa tatoa mimi solution, kumita wale watoto wako wakubwa, na wewe mzee miaka 70, wakati uko vijana, wewe na mamako na miaka, mke wako na miaka 60, si hivi ushazeeka. Ule umefanya hii tendo hii chafu wakati nyinyi uko vijana, usifedhehesha nafsi yako mbele ya watoto wako, kwani wewe umeasi Mungu, na Mungu mlango wa toba kwako bado hajafunga, na kama utaomba katika ikhlasi toba atakusamehe.
Vijana. Tayeb.
Lakini mwambia dada yenu huyu, kaka yenu huyu ni maskini. Sisi tunaona baada ya kufa mimi tamdhulumu, bora mimi mkubwa huyu watoto wangu nampenda, mali yake namba kabla, ambe zawadi kabla. Sheria kwamba mtu zawadi kuitwa ju'ul, sheria haijakataza.
Aina nena. Tayeb.
Lakini baada ya kufariki mtoto huyu hawezi kurithi. Na mtu yote katika familia ataficha hii, atapata dhambi mbele ya Allah, maana watoto wengine hawajui. Kufungisha ndoa, usifungisha ndoa. Unaweza kuwa binti yako, bana, binti yangu njoo,
Wewe si mtoto wangu.
mimi nakwambia kweli, wewe sio mtoto wangu, utamvunjia moyo. Yeye ana dhambi gani? Hana dhambi yeye.
Una dhambi, ndio.
Wala taziru waziratun wizra ukhra.
Ndio.
Takiwa usimwambie, utavunjia moyo. Tena mmoja akafanya mbaya, siku atakuolewa akamwambia mume wake, bana, huyu mimi mtoto wangu nje ya ndoa. Jamaa akashtuka, kaacha, sasa mimi sioi. Mtoto wa zina mimi siwezi, mtoto haram kuoa.
Subhanallah.
Usimwambie mtu, ila kadhi anafungisha ndoa, mfahamishe, bana, mimi nimekosea hivi hivi, nijistiri. Kadhi huyo atafunga kwa niaba yako bila watu kuhisi. Kama anafungisha nyumbani sawa, au kadhi anafungisha kule, simeelewa vizuri.
Sawa. Ndio Sheikh.
Yani fanye njia yote ambayo watu asijue, stara ipatikane.
Ile stara ipatikane.
Manake inasema ni idha bulitum fastatiru, kama Allah amekupa mtihani jistiriani. Na hadithi mtu anasema kila mmoja amstiri ingine.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa sawa.